Mungu, kuna watu wako mahali hapa wanaomba juu ya ndoa. Kweli si kweli? Lakini nikuulize mwana wa Mungu, ndoa si haki yako au sio haki yako? Lakini kwa nini huolewi? Kwa nini unachelewa kuolewa? Kwa nini unaumwa? Kwa nini hauponi kwa wakati? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ndio maana somo liko mahali hapa. Mwambie mwenzio ndio maana somo liko mahali hapa. Sasa kila majira mapya au wakati mpya au nyakati mpya, Mungu hutupa neema ya kutoka katika badiliko moja kwenda badiliko lingine, kwenye nafasi tuliyopo kwenda hatua nyingine. Bwana asifiwe. Ni hivi, uko katika uimbaji, umetumika mwaka mzima, tunaenda sawa? Mungu akiachilia majira mapya, majira mapya yanaondokana au yanakufanya wewe umove kwenda hatua nyingine na upako mwingine. Tunaenda sawa? Maana Mungu si mwanadamu. Nisikilize, hata mwaka jana ulikuwa na miaka 15, si ndio? Mwaka ule miaka 16, si ndio? Tunaenda sawa? Kwa hiyo majira kwako yamebadilika ya miaka, lakini kubadilika kwa miaka yako lazima kubadilike na nyakati na majira. Tunaenda sawa? Na nyakati na majira zinapobadilika, kuna mabadiliko ya nyakati za baraka yako mbele za Mungu na ule utumishi ambayo Mungu amekuitia duniani. Masio Bwana, hapa mwaka jana nilipokuja mahali hapa sikukuta hapa, sikukuta hivi tofauti. Amen. Jipigie makofi kwanza. Lakini nyakati zile na neema ile na upako ule ambayo Mungu alikuwa amempa mtumishi wake, amebadilisha na mazingira, amebadilisha na uvaaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi niambia hapo ulipo wewe uko kama mwaka jana, haiwezekani. Na ukiona unatumika katika nafasi lakini nafasi haikupi mabadiliko, rafiki yangu jichunguze. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila nafasi uliyoitiwa katika kanisa au katika nafasi ya kutumikia Mungu ina majira na nyakati tofauti ambazo zinabadilika. Amen. Haleluya. Sasa mwaka mpya na majira mapya yanatupa kujikagua na kutupa kujua faida yetu kimaisha na kiroho. Bwana asifiwe. Majira mapya yanatupa kutambua mambo yaliyo muhimu. Hebu mwambie kujua mambo yaliyo muhimu. Na majira mapya yanatupa maono na mwelekeo wetu sisi juu ya ufalme wa Mungu na maisha yetu ya kiroho. Bwana asifiwe. Na nisikilize mwana wa Mungu, ukiona unatumika katika nafasi moja na nafasi hiyo unayotumika haubadiliki, basi kuna shida ndani yako. Na nilichokiongea kile mwanzo kwamba ni lazima ujichunguze, jua nafasi nilionayo. Je, mahusiano yangu mimi na Mungu ninayomtumikia yako kwa kiasi gani? Je, ni lazima ujitathmini, yanapanda au yanashuka? Tunaenda sawa? Oh, nisikilize mwana wa Mungu, hata ukiwa na mke na mume ndani ya nyumba, ni lazima ujue kwamba sasa hivi mke wangu anipende au mume wangu anipende. Sio unajua? Unajitathmini namna gani? Sio mahusiano yako na mume wako. Unajua kabisa sasa mahusiano yangu na Mungu wangu, kuna namna ambapo mimi na mume wangu hatuelewani kwa sababu yumkini mimi nimepunguza huduma kwake.
Ndio.
Bwana asifiwe. Kama mimi muongo, baba yuko mahali hapa, hebu acha kuomba wako mbele. Alafu niambie kama kuna mahusiano mazuri. Mama atakuuliza, mume wangu umekuwa siku. Mbona uache? Mbona uache?
Anaweza kuwa mtu leo hapa na akaombea tu hapa na akatoka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea neno mahusiano, ni lazima ujitathmini ndani yako, unyenyekevu wako na Mungu wako uko katika pasenti ngapi? Maana Mungu amesema yeye hapendezwi na mtu mwenye kiburi, hapendezwi na mtu mkaidi, hapendezwi na mtu ambaye hana ibada yeye. Lakini uko mahali hapa, kabisa mimi kidogo, uko mahali hapa wiki nzima leo ndio umekuja. Hapo unategemea kwamba utakuwa na upako. Mungu si nani? Mwambie Mungu sio mtumishi nani? Anaangalia anasema yeye anipendaye tafadhali nitampenda. Kwa hiyo wewe upendo wako na Mungu ni siku ya Jumapili. Unakuja mahali hapa mtoto unamchezea kabisa